Je, Uingereza inaiuzia Israeli silaha? Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy alilaani mwenendo wa Israeli huko Gaza, akisema kwamba Uingereza huenda ikatathmini msimamo wake wiki zijazo ikiwa serikali ya Israeli haitabadilisha mtazamo wake wa kuendesha vita katika ukanda huo. Lammy ameelezea hasira yake kwa kushindwa kwa jumuiya ya kimataifa kumaliza vita hivi na akasema kwamba alichukizwa na mauaji ya Wapalestina katika vituo vya misaada na majeshi ya Israel katika siku za hivi karibuni. Tangu Israel ianze kampeni yake ya kijeshi huko Gaza kufuatia mashambulizi ya Oktoba 7, tahadhari ya umma imezingatia sana swala la msaada wa Uingereza. Silaha nyingi zilitumiwa katika mashambulizi ya jeshi la Israeli kwenye ukanda huo zilitengenezwa na kuuzwa na nchi za Magharibi. Hata hivyo, habari kuhusu kiwango cha msaada wa kijeshi wa Uingereza kwa Israel mara nyingi hubakia kuwa haijulikani au siri, na baadhi ya wajumbe wa bunge wametaka uchunguzi wa umma kuhusu viwango vya msaada huo. Uingereza sio mojawapo ya wauzaji wakubwa wa silaha wa Israel, lakini Marekani ndiyo nchi kubwa zaidi ikisaidia Israeli kuendeleza moja ya jeshi lililoendelea zaidi duniani ikifuatiwa na Ujerumani na Italia. Uingereza sio mojawapo ya wauzaji wakubwa wa silaha wa Israel, lakini Marekani ndiyo nchi kubwa zaidi ikisaidia Israeli kuendeleza moja ya jeshi linaloendelea zaidi duniani ikifuatiwa na Ujerumani na Italia.